Tabora, karibu Toronto.
Mtazamo wengine wanasema ni kazi ya wanaume, lakini kwamba sio kazi ya wanaume. Hii mwanaume anafanya, mwanamke anafanya, isipokuwa ni juhudi zako tu mwenyewe.
Kutana na Mwanahamisi Juma, moja kati ya kina mama wachache ndani ya manispaa ya Tabora waliamua kujikita katika kazi hii ya utengenezaji wa majiko yanayotumia nishati ya mkaa mbadala, ambapo kwa kinywa chake anakiri kuwa anafurahia kazi hii anayoifanya kwa mikono yake hatua kwa hatua mpaka pale jiko hili linapofikia hatua hii tayari kuingia sokoni na matumizi mengine ya nyumbani.
Asante. Mimi ni mjasiriamali ambaye nimejihusisha na au nimejikita katika utengenezaji wa majiko mbadala au majiko sanifu ambayo kwa kirefu tunaita kama nishati endelevu. Mara ya kwanza kabisa wakati naanza ujasiriamali nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa nafanya biashara tu zingine za kawaida. Baada ya hapo nikaingia katika shirika moja ambalo linaitwa TATEDO ambalo linapatikana Dar es Salaam Mbezi, ambalo linajihusisha na utengenezaji wa nishati endelevu ambayo ndio haya majiko sanifu au majiko mbadala. Nikachukua kozi hapo ya kusomea utengenezaji wa majiko sanifu 2022 ndio nilipoanza. Nilipotoka TATEDO 2019 ile nikawa nimeingia shirika moja lisilokuwa la kiserikali ambalo makao makuu yake na lenyewe likiwa Dar es Salaam, ambalo walinichukua wakanipeleka Kigoma kwenda kufanya kujifundisha, ambapo walinipeleka kwenye semina ya kutengeneza ambao majiko haya majiko matawi. Baada ya hapo ndo nikaingia katika ujasiriamali wa utengenezaji majiko matawi nikishirikiana na hawa watu wa SNV. Kila baada ya mwezi wakawa wanakuja kuniangalia maendeleo yangu mpaka nilipofikia hivi kuwa nimesimama mwenyewe, nikawa naanza kutengeneza na mpaka nikaanza kusafiri, nauza hapa kwanza ndani ya nchi na nje ya nchi. Mchakato wa utengenezaji wa majiko ina maana utakuwa na bati, utakuwa na nondo, utakuwa na tindo, utakuwa na panchi, utakuwa na mkasi. Baada ya hapo utakuwa na udongo ambao udongo ufinyanzi ambao unaotakiwa ukanyagwe kwanza, uwekwe katika maji kama wiki moja. Baada ya wiki moja ukanyagwe. Ukishakanyagwa uanze kutengenezwa laina, ambazo laina nazo zitakauka ndani kwa siku 7, zitatolewa nje zikaushwe kwenye jua kwa siku 7. Baada ya hapo tutachoma kwenye tanuri.
Jiko hili maarufu kama jiko matawi lina uwezo wa kutumia mkaa mbadala pamoja na kuni chache kupikia na kuivisha chakula kingi, kwani kwa upande wa mkaa mbadala utatumia gunia moja kwa miezi miwili, na pale utakapohitaji kutumia kuni basi kuni tatu zitatosha kuivisha chakula chako kikamilifu na kukitenga mezani tayari kwa kuliwa.
Badala ya kutumia mikaa, labda tufanye mfano mikaa 10 au 20, hapo utaweka mikaa 5. Ukiweka mikaa 5 ina maana utapika mboga yako, utapika ni ugali, utapika na chakula, utachemsha na maji. Na pia hili jiko likishashika moto unaweza ukatoa mkaa ukauzima jiko, ukachukua maji yako ukaweka sufuria yakapata moto, kama ni mtoto kama ni baba akatumia kuoga.
Wakati wewe unatafuta kazi ya kuajiriwa na kutarajia kulipwa mamilioni ya pesa kwa mwezi, mama huyu kwa hiki anachokifanya hapa ana uwezo wa kuzalisha majiko zaidi ya 200 kwa mwezi, ambapo kwa wastani jiko hili linauzwa bei ya shilingi 25,000 mpaka 30. Hivyo kwa hesabu ya haraka mama huyu ana uwezo wa kupata zaidi ya shilingi milioni 3.5 kwa mwezi kupitia mfumo huu wa kujiajiri.
Kwa siku naweza nikazalisha majiko 10 mpaka 20. Kwa mwezi yanaweza kafika majiko 100 au 200. Hali ya soko kwa mkoa wetu wa manispaa ya mkoa wa Tabora ni mazuri, kwa sababu sasa hivi naona kama watu wengi wameitikia kuliko kile kipindi cha nyuma, baada ya mama kwamba amesema watu wasikate miti ovyo, watumie majiko sanifu na gesi. Kwa hiyo naona kama sasa hivi soko limekuwa zuri, watu wengi naona wamejikita sana kununua majiko haya, majiko mbadala. Naam, haya majiko matawi yanapika kwa wepesi na pia yanaokoa fedha. Muda uchukue muda mrefu kupika na pia unaokoa fedha yako. Kama umenunua gunia lako la mkaa mbadala ambao unaweza ukautumia baada ya mwezi mmoja au miwili, lakini kwa majiko haya unaweza kutumia nani huo mkaa ukatumia kwa mwezi mmoja mpaka miwili ikafika.
Huwezi kutumia nani mkaa mwingi, yani anatumia mkaa mchache.
Kwa hiki kinachofanywa na mama huyu kinanifanya nikumbuke ule usemi usemao ni muhimu sana kuweka hisia pembeni, sehemu ambayo akili ndiyo inapaswa kutumika, kwani kuna uwezekano mkubwa sana ukachelewa kutoboa kimaisha pale unapoamini kuwa ajira pekee ndiyo itakayokufanya kupata pesa nyingi zaidi kuliko kutumia akili na maarifa ulionayo kujiajiri kulingana na fursa zinazokuzunguka.
Changamoto kubwa nafikiri inakuwa ni malighafi, kwa sababu tulikuwa tunachukulia kwenye kiwanda kimoja Alaf ambacho kipo Dar es Salaam, lakini tunashukuru sasa hivi tumepata kiwanda hapa kinaitwa Dragon ambacho kiko katika maeneo ya mitaa yetu ya Kioleni. Kwa hiyo tutachukulia hapo sasa hivi kidogo imekuwa nafuu, lakini tulikuwa tunaomba tupate ufadhili pale, ingalau bei watupunguzie.
Tafadhali usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mahojiano haya ambapo tutasikia zaidi na kuona namna hatua kwa hatua ya utengenezaji wa majiko haya.
Ndio wanakuja, lakini nafikiri sijui wenyewe wanataka wanapokuja wapate posho. Sasa kama mtu anataka kuja kujifundisha, anataka alipe apate posho, na mtu anakuja kujifundisha inakuwa ngumu kidogo. Ina maana akifanya siku moja pili haumuoni.
Kwanza kabisa nimependa kujiunga katika kiwanda hichi cha ujasiriamali, na niliona tamaa sana, kwa nini mwanamke mwenzetu anajituma na sisi tushindwe kuja kujiunga. Kujiunga ni bure, sio hela. Kwa hiyo nikaona kwanza nije nijiunge na kazi hii, ndio ilinipendeza.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.